Habari wapendwa, karibu katika YouTube channel yangu, na kama hauja subscribe, tunaomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video zangu unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo tumekuletea limbwata la sukari kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hili ni limbwata la sukari. Je, limbwata hili linafanya kazi gani? Kwanza, limbwata hili linafanya kazi ya kuweza kusafisha mwili wako na mwili wako kuwa na mvuto na nyota kung'aa. Yaani kila utakapokuwa unaonekana wewe, uwe ofisini, uwe katika biashara au katika mahusiano yako, unakuwa unaonekana wewe. Limbwata hili pia linasaidia huyo mwenza wako, mpenzi wako, wakati wote, muda wote akufikirie na kukuwaza wewe kwa kutumia limbwata hili tu la sukari kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Limbwata hili si la kukosa na si la kutilia mashaka, kwa sababu linafanya kazi kwa muda ambao huo huo ambao utakaoanza kufanya, basi ndo huo huo litakavyoanza kufanya kazi, na utakuwa yani kama malkia, ndugu yangu, yani utapendwa na kugandwa kama luba. Ila vifaa unavyovitumia unahitajika kuwa na sukari hii hapa unayoiona. Ukipata pia sukari nyeupe ndio itakuwa poa zaidi, lakini mimi kwa sababu na sukari ya brown natumia sukari hii ya brown. Baada ya hapo tutahitajika tuwe na mafuta haya hapa, mafuta ya black seed, yani ni habat soda. Mafuta ya habat soda, unaweza pia ukatumia unga wa habat soda. Alafu pia tunahitajika tuwe na maji ya rose water, ambao maji haya ni mazuri sana kwa kuweza kufanya miili yetu kuwa na mvuto wa hali ya juu na nyota yetu kung'aa kila sehemu tutakapopita au tutakapokuwa kwa kutumia maji haya. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tutakavyovitumia katika kutengeneza limbwata letu la leo. Kama wewe utakuwa ndo kwanza unakuja hii akaunti, jamani, ni ya malimbwata, mahusiano na mambo ya kitandani. Inakuhusu sana mweza wangu kumkamata vizuri na kumshika kama unavyotaka wewe mpenzi, basi utamshikilia vizuri shoga yangu na hatafurukuta huyo. Huyo ni wa kwako kwanza sasa hivi tunasema. Sasa nitaanza kukuelekeza namna ya kulitengeneza hili limbwata. Hey jamani, msikose hii kitu na msirushe ili muweze kuelewa. Cha kufanya kwanza, tafuta sufuria. Na katika kutafuta sufuria yako, hakikisha sufuria yako hiyo iko hivi, yani ni nyeupe. Nadhani utakuwa umeiona, haina weusi hata kidogo. Katika hii sufuria ambayo tunaitumia leo, ndio sufuria ambayo tutaitumia kuitengenezea dawa yetu ambayo limbwata letu la sukari tutalitumia hapa. Hata kuganda, hata kufikiria, hata kupenda, utakuwa na mvuto na kila sehemu utakapokuwa unapita basi utakuwa unaonekana wewe tu, hakuna mwingine zaidi yako wewe. Kwa maana tunasema limbwata la sukari ndio habari ya mjini. Kwa hiyo tutachukua sukari yetu, hii ndio sukari yetu, na kama nilivyowaambia, unaweza ukatumia sukari nyeupe kwa sababu sukari nyeupe ndio iko bomba zaidi. Kwa hiyo natumia sukari nyeupe, ila kwa sababu ukiwa na sukari ya brown sio mbaya, utatumia pia sukari ya brown. Tutachukua sukari yetu kiasi kidogo cha sukari, tutaweka katika maji yetu. Tusogeze karibu ili kila mtu aweze kuona. Hii hapa tumeweka katika maji yetu sukari yetu kiasi kidogo sana. Alafu baada ya kuweka sukari yetu kiasi hicho kidogo, tunachukua mafuta yetu ya habbat soda. Na mafuta haya kama utakuwa umekosa, unaweza pia ukatumia unga wake. Jamani, msijikarifishe mkasema hamna mafuta basi imetoka hiyo. Hata unga wako utakatumia. Kwa hiyo utaweka mafuta yako ya habbat soda kidogo tu sana. Baada ya kumaliza kuweka mafuta yako hayo ya habbat soda, kwa hiyo nikusogezee karibu namna ambavyo yanavyofanana. Tusiseme kama myajui hamjawahi kuyaona, yako hivi jamani, hivi. Baada hapo sasa tutatumia maji yetu ya rose water. Maji haya kama nilivyowaambia mwanzo ni mazuri jamani, mazuri sana na yanafanya kazi kwa uhakika. Utaweka kiasi kidogo cha maji yako haya ya rose water. Baada ya kumaliza hapo sasa, utakuwa sasa umemaliza kutengeneza dawa yako hiyo. Sasa dawa hii anaitumia nani? Dawa hii anaitumia mtu yoyote yule ambaye yuko kwenye mahusiano, ameachika, hajaachika, unahitaji kusafisha nyota, unahitaji kuwa na mvuto, unahitaji kila sehemu utakapokuwa uonekane wewe, au huyo uliokuwa naye akufikirie na kukuwaza wewe, basi maji yako haya yatakufaa sana.
Unajua maji haya tunasemaga vipi? Unajua, kwa sababu ukitumia asali, ukiweka hapa asali, watakuja sisimizi, watakuja nzi, watakuja kila kitu. Kwa hiyo sasa ukitumia maji haya utavuta kila ambacho unahitajika wewe kukivuta. Unavuta pesa, unavuta mahusiano mapya, unavuta watu wenye pesa zao, unaweka nyota yako vizuri, unapendwa na watu, yani ndio mambo yanakuwa hivyo. Sasa namna ya kutumia maji haya. Baada ya kusubiria kwa muda dakika 5, ukaona kama maji yako hayo sasa yako tayari, na uzuri mafuta yetu yanakuwa hayako kwa juu. Ukiweka mafuta yako ya Herbert huwaga yanajichanganya yenyewe moja kwa moja katika maji yako. Kwa hiyo maji haya sasa utayatumia kwa ajili ya kuyaoga. Sasa kwenye kuoga sasa unaweza ukawa unaoga huku ukiwa unaongea vile ambavyo wewe unajisikia unataka, una wish kuwa navyo. Kama unahitaji kupendwa sana, utasema unataka kupendwa sana. Kama unahitaji huyo mtu akufikirie na kukuwaza, utasema unataka huyo mtu akufikirie na kufanya nini? Na kukuwaza. Na kama unahitaji tu wewe kuwa na mvuto, ukienda sehemu uonekane, unajua zile bla bla zetu zile, wadada wa mjini. Kwa hiyo unasema. Na pia kuongea sio lazima utoe sauti, unaongea kimoyo moyo, kimoyo mwako, yaani umefumba mdomo huku moyoni mwako unajua nia yako na madhumuni ya haya maji kuyatumia ni kwamba unahitaji kitu fulani. Baada ya hapo, muda wa kuyatumia haya maji, kuna wale baadhi wataniuliza, je, muda gani? Muda wa kutumia maji haya ndugu zangu ni asubuhi. Ile asubuhi tu, ikifika asubuhi saa 12, saa 1, chukua maji yako haya, jimwagie, oga zako, paka lotion yako vizuri, toka. Na pia kuna wale wenzangu mimi ambao hawajui kuogea, sio lazima. Kama ushajua nia yako iko moyoni, unaweza ukachukua maji haya ukayaoga tu. Mara ngapi utumie maji haya? Maji haya utayatumia kwa muda wa siku 3. Utatumia leo, kesho, kesho kutwa utatumia maji haya kuyaoga. Na ukimaliza kuyaoga sasa utaanza kuona ile siku ya kwanza ile ambayo utakuwa unaoga, utakuwa unaanza kuona mabadiliko kidogo. Lakini kama utakuwa haujaona mabadiliko yoyote, sio lazima kuendelea kuoga maji hayo. Huenda huyo uliokuwa naye au wewe mwenyewe hauko vizuri, kwa hiyo tafuta mtu akufanyie zaidi. Na kama tunavyojua ni lazima sufuria nyeupe ihusike hapa, na unatumia hii sufuria nyeupe kuogea, hautumii ndoo wala beseni wala kitu gani, sufuria yako nyeupe. Lakini kama utakuwa unahisi umekosa sufuria nyeupe, ndio utakapotumia nini, beseni lolote uliokuwa nalo au ndoo yote ambayo uko nayo. Kwa hiyo hii ndivyo jinsi ambavyo tunasema limbwata letu la sukari ndio linavyofanya kazi. Unataka kugandwa, kupendwa, kushughulikiwa na pia biashara zako na mambo yako yaende vizuri, basi jaribu kutumia limbwata hili, hautokuja kujutia, kwa sababu tunasema raha ya mapenzi kumpata. Ha jamani, raha ya mapenzi umpate ambaye yuko vizuri, ambaye anakujali na kukupenda. Unataka kupewa hela, limbwata hili. Unataka sijui nini, limbwata hili. Kila kitu limbwata hili. Jamani, mambo ndo kama hayo, mambo yametaradadi sasa hivi. Kama tulivyokubaliana wanawake wenzangu kwenye kikao kilichopita, mwaka huu tunakwenda kama wanavyotaka tuende, hivyo hivyo tutaenda nao. Kwa hiyo usikose katika kipindi changu hichi cha Cute Laura na Malimbwata, kwa sababu utajifunza malimbwata mbalimbali, mahusiano mbalimbali na jinsi ya utamu na mambo ya kitandani mbalimbali katika akaunti hii hii peke yake. Pia usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia shika alama kengele ambayo inatokea hapa baada ya kumaliza kusubscribe, ishike, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video zangu unakuwa namba moja kuona video zangu. Pia usisahau kulike katika dole gumba lililokaa hivi, na pia kucomment chini kwenye comment section, na share video yangu kwa wadada wote wa mjini na wakaka wote wa mjini ambao wanapenda mambo mazuri. Ndio hivyo jamani, limbwata letu ndio limeishia hapo. Tunaona video inakuja kwa leo, naomba niishie hapa. Bye bye.